4 Aprili, siku ambayo wale ambao wako katika chama cha UDA wanaingia kichinjioni. Refari si mwingine ni wale ambao wanahakikisha kwamba kila mtu anataka tiketi ataipata. Kumekuwa na tetesi ya kuwa kama uko na hela unanunua hii tiketi. Hii ni baada ya watu kadhaa kujiondoa katika kinyang'anyiro chenyewe. Kumbuka siku ya leo hapa jijini Nairobi, mahali ambako tuko sisi, hakutakuwa na kuwania kiti cha ugavana pale katika nominations za chama cha UDA. Kwa nini? Margaret Wanjiru ambaye ni bishop ama askofu kipenda aliweza kuachilia kiti chenyewe awanie kile cha useneta, na baada yake chama cha UDA kumwachia Johnson Sakaja, seneta wa Nairobi kwa sasa ambaye ni wa chama cha ANC, kuwania kiti chenyewe. Tutakuwa tukiangazia kuweka mambo paruanja kujua kuna nini pale ndani. Vile vile Mkristiano kwa jina Jean Christian amerudishwa kwao. Kisa na maana amekuwa akihakikisha kwamba mafuta hayapatikani. Je, mtazamaji, unajua ajali ambayo inaweza tokea kwa sasa iwapo tu shetani na kiberiti anaweza pitia mahali ambapo kuna petroli. Petroli ambayo inawekwa kwa vibuyu, vibuyu vya maji, vibuyu vya juisi, vibuyu vya soda. Unapata petroli inawekwa pale. Kila mtu anatembea na petroli siku hizi. Kwa nini? Petroli haipatikani. Watu wanapania kuweka pale nyumbani. Wacha tufanye hivi. Tuanze na methali ya siku ambayo inakwambia mtaka asali ni sharti atingize mzinga. Kunayo ajali ambayo inaweza tokea ukitingiza mzinga. Huyu nyuki anaweza kukudunga, lakini kama unataka asali ni lazima utingishe mzinga, mtu wangu. Hii ina maana kuwa kama unataka jambo lolote lazima ujibidiishe. Kama unataka mambo matamu lazima uzoee kuamka mapema. Wengine wakiamka saa 5, wewe amka saa 9 asubuhi. Nimekuwa nikisikia kwamba Wakenya wanaamka saa 6 usiku, sio waende kazini, wakatafute mafuta. Kuna nini? Tutakuwa tukiangazia hayo yote hapa hivi. Tutakuwa tukiangalia hali ya nchi, state of the nation, kwa mpigo tena zaidi. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuingie pale barabarani, niwe komanda wako ni kuangalilie hali ilivyo. Na mtazamaji, sasa tuko barabarani. Kumbuka bado tuko mbashara pale katika ukurasa wetu rasmi wa Sura Kitabu, yani KUTV Kenya ukipenda. Alafu kama wewe ni mtu ambaye anapenda YouTube, ukipitia pitia pale hivyo, tuko pia hapo mbashara. KUTV Kenya Live ndio ukurasa ambao unatupata pale katika mtandao wa YouTube. Kwa hivi sasa niko pale Twitter kwa hisani ya Mathri Root, na vile vile ujumbe wako unapata kunielezea barabara iko vipi mahali uliko. Unasema nami kutumia nambari ya simu 0739 110544. Hapa hivi ni kuchanuana kwa sababu unasikia kwamba misongamano ya magari ni mingi mahali kwingi. Kisa na maana kuna ule msururu wa magari ambayo yanataka kuingia katika vituo ama stesheni za kuwekea mafuta, petrol station ukipenda kwa kimombo, na tutapata kuwa tukikujuza mambo kama hayo jinsi ambavyo kunaendelea. Kwa sasa nikiangalia ujumbe wake Peter AKS ananiambia find fuel KE, petrol and diesel available at Shell Mirema. Hapa ni kuchanuana. Kwa hivyo kama uko barabara ya Thika Road umekosa mafuta, ingia pale Mirema. Lakini jua tu hivi, laini ni lazima kama kawaida. Diesel users are lucky. Laini ya dizeli inakuwa si kubwa, lakini ile ya petroli inatoka kutoka hapo Mirema na arifiwa kuenda hadi roundabout ama kizingira barabara cha Roysambu. Nitoke hapo niangalie wapi? Moja kwa moja na tiririka tiririka kama maji mtungini ama mfereji mpaka upande wa Nyeri. Naambiwa Nyeri Karatina Sagana Highway at Total Karatina next to Maguna Supermarket kuna mafuta, lakini msongamano lazima kama ibada. Mtoke hapo hivyo mbio mbio, ni kwenda mbio mbio kwa sababu barabara ni mingi, watu wanaumia. Na wewe ile ambayo uko, tafadhali niambie ikoaje. Nitoke hapo niingie moja kwa moja hadi kaunti ya Kiambu, Limuru. Naambiwa Limuru Road traffic, mkingoja fuel tumia tu bypass. Kwa hivyo watu ambao wanatumia bypass inakuwa ni nywee, lakini si nywee kabisa, nywee tu kiasi katika hiyo barabara ya Limuru. Mtu mwingine ananiuliza, Ojwang Mariam, what is the fuel situation in Lavington? Nitakuwa nikikuelezea.
Nitakuwa nikikuelezea vile ambavyo kuko huko. Alafu mwingine ananiambia hizo petrol station just before Sigona zilikuwa na mafuta jana, leo yameisha. Kwa hivyo ukichelea chelea, ukichelea chelea mtazamaji, mafuta utakosa. Niulize kwa nini siku ya leo nimekuja na gari ambalo sio langu. Fellow sufferers, where is the fuel available in Kikuyu? Anakwenda kwa jina Jenga Richard. Anaulizia mafuta watu wa Kikuyu, tafadhali mpate kumuelezea. Mkiniambia nitamuelezea pia. Mwingine hizi ni tetesi, anaongea kuhusu swala nzima ambalo liko hapa magazetini kuhusu Rubis. Anasema they say Rubis is hoarding fuel. But the last time I checked, most independent petrol stations have been dry for the longest time. Do they all get their products from Rubis? Kwa mtu anajua ukweli mali na hatuambiwi. Kabla ya haya yote kutokea, shilingi bilioni 34 zilikuwa zimetolewa. Nilikuwa namuuliza mwelekezi wangu, hizi shilingi bilioni 34 zimesaidia wapi? Kwa sababu hali ya mafuta na kukosekana kwa mafuta ni ile ile. Kwa sasa inasemekana Rubis, yule Mkristiano kwa jina Jean Christine amerudishwa kwao kwa sababu mzungu ametufinya sana huyu. Lakini je, kule kwingine maeneo kama Shell, maeneo kama Ola Energy, watu wa Total, watu wa Kobil, wao pia wanateta. Je, mafuta yao yanatoka Rubis? Tunataka kujua ukweli. Mtazamaji, kama wewe ni mtu ambaye unajua upekuzi pekuzi, pekua pekua, kisha utuelezee vile ambavyo itakuwa. Kutoka hapo hivyo hamna haja nishinde nikiingia pale tukuimbie wimbo wa corona ho, corona hii, corona ile. Lakini kuna jambo ambalo ningetaka kuelezea kutoka pale katika Wizara ya Afya ni kuwa huenda ugonjwa wa saratani ama kansa ukaisha. Kisa na maana kuna chanjo ambayo imezinduliwa na hii chanjo itapata kuwa ikifikia kila mtu hapo ulimwenguni. Ukipata ile chanjo basi inamaanisha kwamba ile asilimia ya watu kupata saratani iwe ya wapi au wapi, kuna saratani ya koo, kuna saratani ya prostate kwa Kiswahili nitakuelezea sawa sana, saratani zingine nyingi, lakini zote hizi zitakuwa zikiisha kabisa baada ya chanjo fulani kupata kutolewa. Niingie pale katika meza ya habari nikuelezee nini tumekuletea. Lakini kabla ya kufika pale ni vyema tu nikukumbusha kwamba katika msasa wa siasa siku ya leo nitakuwa naungana na kijana ambaye anatoka upande wa Kirinyaga na kwenda kwa jina Muricho. Muricho ni mtu ambaye ni kijana kama mimi na watu kama vile Kinagekiri, lakini anawania kiti cha useneta pale upande wa Kirinyaga. Atakuwa akitusaidia kuangalia hali ya nchi. Nimekuambia tutaangalia nominations za UDA pekee, tutaangalia hali ya nchi. Vile vile nimekubebea wakili, mtu ambaye amebobea katika maswala ya sheria, maswala ya pale mahakamani, apate kutuelezea hali ya nchi ikoaje. Kumekuwa na tetesi, watu wanasema ya kwamba wanaambiwa wajisajili upya laini zao, hata baada ya CA ile yake Ezra Chiloba kusema kwamba si lazima ujisajili tena. Watu bado wanaarifiwa na Safaricom kupitia jumbe za SMS ama arafa ya kwamba wajitokeze na wapate kujiandikisha upya na wapige picha. Hali iko vipi? Ikifika ni sheria, tunasimamia wapi na wapi? Mambo mengi ambayo tumekuandalia. Pia katika uchambuzi wa magazeti nimekubebea Kevin Benson. Kevin Benson mnamfahamu tena zaidi, amekuwa hapa mara nyingi kispoti spoti, lakini sahau huyu ni mtu ambaye ameivia uchanganuzi wa gazeti, vile vile ni mwanahabari na atakuwa akitusaidia kung'amua ukweli wa mambo. Wiki iliyopita tulikuwa hapa hivi na yule MCA kutoka Manda Shivanga, tukakwambia kuhusu wa China jana. Sijui kama uliona kitu ambacho kinaweza kutokea pale mitandaoni. Iwapo hujafika pale, ingia Twitter @OjwangMariam na utapata kusaidika. Nenda moja kwa moja hadi pale meza ya habari. Kabisa mpenzi mtazamaji, ni mengi tumekuandalia siku ya leo katika haya masaa matatu Ya kuunyonya utamu wa makala ya TBT. Lakini hizi habari sio saa hizi pekee unaweza kuzipata. Saa 12:30 ama thenashara unusu ukipenda jioni unaweza kuzipokea kwa lugha ya Kiswahili mezezi ya habari. Saa 3 kwa lugha ya Kimombo prime time. Papa hapa katika runinga uipendayo kituo halisi KUTV Kenya. Natoka hapo hivyo naanza na habari ambayo inagonga vichwa vya habari kuhusiana na UDA nominations na mambo kama yale, taarifa yake Henry Itende. Siku moja tu kabla ya mchujo ndani ya chama cha UDA kuandaliwa, viongozi wa chama hicho wameweza kutoa tetesi tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanasema kuna hofu ya wizi wa kura, wengine wanasema baadhi ya wagombea watapata tiketi ya moja kwa moja, na madai ya wizi wa kura bado yanazidi kutokea. Henry Tende anaarifu zaidi.
Kinyang'anyiro kikali ndani ya vyama vya kisiasa kimeibua tumbo joto kwenye bodi simamizi za uchaguzi ndani ya vyama hivyo. Tayari chama cha ODM kimelazimika kuahirisha zoezi hilo katika sehemu kama vile Mombasa, kutafuta njia ya kuandaa zoezi hilo bila ya kutokea mivutano.
I want to kindly invite our party leader to say something about these two issues, the youth and the issue of the opinion polls which has come up.
Huku ikiwa imebaki siku moja kabla ya chama cha UDA kuandaa mchujo wake, kinara wa chama hicho Naibu Rais William Ruto amewahakikishia wagombeaji wote kuwa uchaguzi wa UDA utakuwa wa huru na haki. Ruto amesisitiza kila juhudi imechukuliwa kuwapa wananchi viongozi wanaowataka.
I want to ask each and every candidate, each and every aspirant to participate in the primaries tomorrow peacefully, to make sure that their supporters are peaceful. We have committed that the elections will be free, fair, and democratic. We have made all the necessary arrangements. We have dispatched all the ballot papers today, later today, tomorrow very early in the morning. All the ballot papers will be in the stations across the country.
Akiongea baada ya mkutano na muungano wa maridhiano ya wanawake, Naibu Rais vilevile amesema chama cha UDA kiko mstari wa mbele kuendeleza uongozi wa kina mama na kuahidi akina mama wawaniaji nafasi ndani ya UDA kuwa watapewa nafasi sawa na wenzao wa kiume.
I have undertaken that our party will do whatever it takes, and as party leader, I will do whatever it takes to ensure that women are not disadvantaged and they get a fair chance in our primaries and in our elections.
Muungano huo wa wanawake kwa upande wake umewarai vigogo wanawania viti mbalimbali kutoa nafasi za wagombea wenza kwa wanawake.
We are actually demanding politely that running mates should be women. Women are formidable in this country. We are the mothers of this country. We are the nurses of this country. And we need to be at the table with everyone else.
Iwapo wanasiasa watatilia maanani mwito huo, ni jambo la ngoja ngoja tu. Lakini lililo wazi ni kuwa zoezi la uchaguzi ndani ya vyama limekuwa kitendawili kikubwa. Henry Tende, KUTV.
Shukran za dhati Henry Itende. Pale hivyo Itende anakuambia kwamba uteuzi huu wa mchujo umekuwa ni kitendawili. Kisa na maana unasikia pale kina mama wanasema sisi tunafaa kupewa tiketi. Kwa nini? Juu sisi ni kina mama. Wengine wanasema sisi tunafaa kupewa tiketi. Kwa nini? Sisi ni vijana. Je, wa Kenya tumefika hapo? Tumefikia hapo? Kwa sasa inahitajika, iwapo unataka tiketi basi uza sera. Wakenya waone kwamba wewe unaweza, alafu sera zako pia zinaweza. Tukuweke pale mbele, uende utusaidie. Lakini tukikuchagua kwa sababu wewe ni mama, utafika pale hivyo. Unajua pia mama wakati mwingine wanafikaga mahali anakutandika, anakutusi kiasi, kukukemea na mambo kama hayo. Tukikuchagua tu kwa sababu wewe ni mama na utupi sera, basi hayo ndio mambo utaenda kufanya pale. Alafu baada ya miaka 5 tutakuwa tukisema kina mama wameshindwa na siasa kabisa, wakae tu nyumbani wapike. Kwa hivyo mimi ni maoni yangu ya kwamba ukiwa pale hivyo, wewe chagua mtu kwa sababu ya sera, usiangalie chama. Hata hivi vyama baada ya leo mchujo, watu wengi sana watapata kuingia Independent ama watagombea wakiwa wagombea huru. Wako na wiki moja ya kuhakikisha kwamba wamekamilisha zile taratibu za kuwa wagombea huru. Tutoke hapo hivyo tuangalie mambo kuhusiana na huduma namba. Huduma namba ambayo wakati mmoja mahakama iliweza kusema sio sawa kisheria. Mswada wa huduma namba hapo jana uliwasilishwa katika bunge la kitaifa kwa usomaji wa pili. Sehemu ya wajumbe waliojadili mswada huo walitunga ama waliunga mkono mswada huo kwa kusema ya kwamba chombo kilichotumika ama kinachotumika kina changamoto ambazo hujitokeza katika kuunganisha data za Wakenya.
Mswada wa huduma namba ambao ulikabiliwa na vizingiti kadhaa uliowasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza tarehe 15 Disemba mwaka 2021 hii leo ulirejeshwa bungeni kwa usomaji wake wa pili.
Order number 13, the Huduma Bill, National Assembly Bill number 57 of 2021, second reading, resumption of debate.
Mswada huo unaolenga kutoa sheria kuhusu usajili wa raia na usimamizi wa vitambulisho vya kisheria na uanzishaji wa mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa vitambulisho almaarufu NIMS uliungwa mkono na baadhi ya wanachama ambao walidai kuwa ungebadilisha mfumo wa data kwa vizazi vijavyo.
Madam Speaker, I think this is a very good bill. It doesn't need to be rushed. It needs a lot of look into it by the committee and the members so that we can have something that is for posterity, something that is credible for all Kenyans. I support.
And there's not much to say. First, Mr. Speaker, this bill brings centralization in terms of personal information. I think this will also help us with improving taxation and accountability in payment. We live in a country where some of the richest people don't pay taxes. They are able to sneak in the crevices in terms of the laws of taxation and identification.
Hata na uungwaji mkono wa mswada huo katika bunge la kitaifa, baadhi ya wajumbe waliibua wasiwasi wa kutoridhishwa, huku wengine wakichagua kuangazia upande mwingine wa sarafu wakipinga mswada huo.
And the question is, for example, since all my information will be there as an individual, if only NHIF requires my information, should they be able to access all the information just as much as KRA will be able to access the information? Because I imagine NHIF will require some specific information relating to me as opposed to what KRA will be expecting from me.
I think we really need to address these issues before this becomes laws. Of course, I know it will come to the committee of the whole House, where we have the opportunity to make amendments to this bill. I will propose many amendments regarding this bill. But Mr. Speaker, I think I've read this bill, I've gone through it. Those are the inherent gaps and inherent risks that must be addressed before it becomes law. And therefore, I oppose it.
Mswada wa huduma namba ambao ulifadhiliwa na serikali unapendekeza kutolewa kwa kadi moja kwa wananchi ambao itachukua nafasi ya kadi nyingi zinazotumika kujitambulisha wanapotafuta huduma za serikali. Omondi Otieno, Runinga ya KU.
Shukran za dhati Omondi Otieno. Watu wengi sana walipata nafasi ya kuchukua ile huduma namba, na kwa sasa nikiangalia hapa mtandaoni wananiambia kwamba wanashangaa vipi ya kwamba swala hili ambalo mahakama ilisema si sawa kisheria bado linaendelea. Sijui wewe uko na maoni yepi, na iwapo ulichukua huduma namba, niambie kufikia sasa unapelekanaje nayo? Iwapo inasaidia nielezee, iwapo haisaidii nielezee, na mambo kama yale. Kuna wale pia wanasema si sawa ikifika ni mambo ya usalama, kwa sababu mtu anaweza kuingia pale hivyo mtandaoni na apate details zako zote kukuhusu na mambo kama yale. Lakini tutoke hapo hivyo tuangalie kuhusu jinsi ambavyo chuo kikuu cha Kenyatta kinaendelea kufanya mema mema katika nyanja ya hapa Afrika Mashariki. Kituo cha mpango wa viongozi vijana wa Afrika YALI kilimezinduliwa rasmi hapo jana katika chuo kikuu cha Kenyatta. Hiki sasa kitakuwa kitovu cha mpango huo katika nchi za Afrika Mashariki. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi katika shirika la USAID hapa nchini na Afrika Mashariki, Mark Andrew, ameitaka serikali kuzingatia kuwekeza katika uongozi wa vijana kama mimi.
The same ministry. Welcome, Daktari.
Shirika la USAID limezindua kituo cha mpango wa kuimarisha uongozi wa vijana Afrika Mashariki YALI katika chuo kikuu cha Kenyatta. YALI ilizinduliwa na Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama kama juhudi za kuwekeza katika kizazi kijacho cha viongozi wa Afrika.
Kwenye uzinduzi huo, mkurugenzi wa shirika la USAID Mark Andrew Measek amehimiza serikali kuimarisha uongozi wa vijana.
And what we viewed as what Kenya needs is that Kenya needs a much stronger government, a much stronger business sector, and a much stronger civil society, including the university system, to work together in some kind of synchrony and some kind of harmony to really advance progress for Kenyans.
Mark Andrew aliahidi kuwa shirika la USAID litashirikiana kwa pamoja na Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kutoa ufadhili ili kuhakikisha kuwa vijana wanapata mafunzo ya uongozi bora na kubadilisha jamii wanazotoka.
As youth, maybe 70% of the population, but for them to have a voice, that amorphism has to have some kind of structure. And so where is that structure? We've been working on that over the last 10 or 15 years in Kenya. We've set up networks. The 21st century,
Uzinduzi huo pia ulihudhuriwa na viongozi mashuhuri kutoka Wizara ya Elimu, akiwemo Katibu Msimamizi Wizara ya Elimu Sarah Ruto aliyemwakilisha Profesa George Magoha, pamoja na Katibu Mkuu Idara ya Jimbo la Elimu na Utafiti wa Vyuo Vikuu Balozi Simon Nabukwesi. Sarah Ruto akitoa changamoto kwa Chuo Kikuu cha Kenyatta kutumia nafasi hiyo.
We must also do things. So while it is nice for somebody to come from outside with very good intention to do something, it is also very disempowering. It is important for us to do. In doing, you learn. That experience builds you. So thank you, Mark, for having stated that this new program will be one in which Kenyatta University, together with others, in partnership, you must do. But it means you have to succeed.
The university has engaged with large number of stakeholders in promoting enterprise development in all our programs. The university currently runs several programs aimed at youth leadership and economic empowerment. In other words, we are not just starting, we have been doing it.
Viongozi vijana waliopata mafunzo ya YALI awali walipata nafasi ya kuonyesha hatua ambazo wamepiga baada ya kuelimishwa na kupata msaada kutoka kwa mpango huo.
Chancellor of this university, Professor.
Nchi za Afrika zinazofaidika na mpango huu wa kuimarisha uongozi wa vijana YALI ni pamoja na Burundi, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Somalia, South Sudan, Sudan, Tanzania na Uganda. George Mapesa, Runinga KU.
Asante sana George Mapesa kwa taarifa hiyo. Tunaona vile ambavyo vijana wanaendelea kupewa kipaumbele katika chuo kikuu cha Kenyatta, na pia si vijana wa hapa nchini pekee, ni Afrika Mashariki kwa jumla. Mambo matamu tena zaidi, lakini kwingineko wa Kenya wanalia kisa na maana uhaba wa mafuta. Wacha tuangazie taarifa yenyewe. Uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa nchini huku mamlaka husika ikisalia kimya kuhusiana na swala hili. Hii ni licha ya serikali kupitia waziri wa nishati Monica Juma kutoa hakikisho kuwa hali hiyo itarudi kawaida. Wenye magari kama Ojwang Mariam wanaendelea kuhangaika kutokana na uhaba wa bidhaa hii muhimu. Kabla ya mabadiliko hayo, bei mafuta inatarajiwa kutangazwa hapo leo.
Uhaba wa mafuta nchini unaonekana kudumu hata baada ya waziri wa nishati Monica Juma kuwahakikishia Wakenya kuwa hakuna haja ya kutia wasiwasi, akisema kuna mafuta ya kutosha nchini. Chelewa kwa serikali kulipa ruzuku za makampuni umepandisha bei ya mafuta kote nchini, huku wasambazaji wa mafuta wakiwauzia wauzaji wadogo wanaomiliki 40% ya soko. Vituo vichache vya petroli jijini Nairobi vyenye hifadhi ya mafuta vinashuhudia msongamano mkubwa wa magari na pikipiki ambazo pia zinasababisha trafiki katika barabara kuu. Hivi ndivyo hali ilivyo katika vituo kadhaa vya kujaza nchini.
I've been waiting at least about 20 minutes. I had gone to some other places, the wait is longer. So we decided to come here. At least this is a bit moving.